Ako chonjo. Huyu mjamaa si anaenda mbali? Anaenda mbali ama haendi mbali bwana? Si huyu mjamaa anaenda mbali? Mtampatia nafasi? Hebu nione nafasi ya Japhet Nyakundi, nione nafasi ya Japhet Nyakundi. Na mimi nataka niwahakikishie, wachana na wale watu ya matusi, wale hawana akili. Nyinyi mnanielewa? Wale tunajaribu kushindana na sisi ni watu hawana track record, hawana mpango, hawana maono, hawana sera, hawana ajenda, hata akili. Sasa wao ndio tutashindana na wao kweli? Na mimi nataka niwaeleze wale majamaa, naelewana, kutoka hapa Kisii, sisi tuko tayari, tunaelewana. Kenya sio ya viongozi wawili watatu. Wacheni kiburi na wacheni vitisho. Hakuna Kenya ati mkisema ya kwamba ati msipopata ile mnatafuta ati mtafanya fujo Kenya. Mimi nataka niwaambie, jaribu mfanye fujo, mtakipata. Sijui kama tunaelewana. Tutakubali watu wawili watatu walete fujo katika taifa letu la Kenya ati kwa sababu hawajapata ile walikuwa wanatafuta? Mimi nataka niwaambie, Kenya sio yenu watu wawili watatu. Kenya ni ya hawa wananchi wote, na hawa wananchi wote wako mbele, kama tunaelewana. Sijui kama tunaelewana, my friends. Kwa hivyo we want to tell our friends, stop the threats, stop the blackmail, stop the intimidation. There is nothing that is going to happen in this country, because we want to tell you, tutawashinda asubuhi na mapema na hakuna kitu mtafanya. Sijui kama tunaelewana. Ati wanatuambia ati tukiwashinda ati watalete fujo Kenya, ati watalete shida Kenya. Mimi wacha niwaambie nyinyi majamaa ambao hamuna maono, hamuna ajenda, hamuna sera, hamuna mpango, tutawashinda asubuhi na mapema na hakuna kitu mtafanya. You will do nothing. Sijui kama tunaelewana bwana. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Mnasema tuendelee ama tusiendelee? Niwaulize nyinyi watu wa hapa Bobaracho, watu wa Itibo, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si ndio mnachagua MCA? Gavana si mnachagua? Mjumbe si mnamchagua? Na rais mnamchagua? Wakati mnatafuta kiongozi, mnampima na maendeleo ama na sura? Mnampima na maendeleo ama matusi? Mnampima na maendeleo ama vitisho? Si maendeleo ya kila mtu ndio itampatia nafasi? Si mtu ajenge barabara, aunganishe stima, ajenge shule. Mheshimiwa, hiyo shule yako ya Itibo Boys, mimi nitakuongezea milioni 20. Tujenge hiyo shule ipate nafasi ya vijana.